Naam, habari kubwa sasa hivi ukipita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambao ni Simba. Kumekuwa na vikao mbalimbali kwa mashabiki hao, lakini leo nimekuja kuzungumza na Kashogi anipe tathmini yake kwenye kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Simba, lakini pia vipi kwa upande wa mashabiki ambao wamejitokeza na kuzungumza juu ya kile ambacho kinaendelea ndani ya Wekundu wa Msimbazi. Wana hoja wasikilizwe ama mtazamo wa Kashogi ni upi? Mimi naitwa Betha, ungana nami hapa, niko na Kashogi. Mambo vipi?
Mambo poa, vipi?
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Bwana, Msimbazi kuna waka moto.
Ni mapito tu, mapito.
Eh?
Kitu kikubwa lazima kipite kwenye mapito. Unaona hata volkano vile inavyotokota vile, huwa ni mapito alafu inakuja, ndio hivyo. Kwa hiyo kikubwa zaidi tunatakiwa tuendelee kushikamana, tusivurugike wala tusivurugwe, tuendelee kushikamana.
Sawa sawa. Okay.
Mahasimu wetu walipitia miaka 4 kama sisi au 5, walipitia miaka hiyo, wakaamua sasa, wakasema bana, tunataka tuanze upya, na hatimaye wakaanza upya, na tukiwaona sasa hivi wamefanikiwa. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa kufanya sasa hivi ni kushikamana, kuangalia nini tatizo, kama ni uongozi, kwa sababu mimi kwa mtazamo wangu,
Wa kwako wewe.
kuanzia umiliki hadi uongozi wa klabu ya Simba una matatizo. Haiwezekani mashabiki paka wanakufa wengine, nyie hamjaweza kutatua tatizo na hamjaweza kugundua tatizo liko wapi. Kubwa zaidi, tuanze upya. Hamna mtu ambaye anaanza upya akachekwa
Sasa kila siku mnaanza upya Kashogi.
miaka 4.
Kipindi cha Fadlu Davids mlisema mnaanza upya.
Hapana. Unajua kipindi cha mpito huwa kuna kuchanganyikiwa, watu wanakuwa wanachanganyikiwa, unaona mwenye kusema hili atasema hili atasema hili, lakini kikubwa mtu kama ni mwana sports na unajua nini maana ya mpira wa miguu, kwa sababu kuna watu wanajua mpira wa miguu ni maneno, mpira wa miguu ni vitendo uwanjani.
Kwa sasa hivi Simba imechanganyikiwa.
Uwanjani ndio panatakiwa hasa. Ingekuwa kama kuna kuroga basi huko mnasikia Nigeria, si nchi za West Africa huko zinaroga sana, angepata mtu kombe la dunia. Mpaka leo hamna timu ya Afrika yoyote ambayo imechukua kombe la dunia. Wanasema kuna misangoma, kuna nani, mpaka leo hakuna. Kwa hiyo kikubwa zaidi tushikamane, tufanye vitendo uwanjani.
Sasa kama mpira ni uwanjani, unadhani kwa nini mashabiki wengi wanajitokeza kuwapa lawama uongozi ambao uko pale?
Ni kwa sababu ya ushabiki. Hao sio wapenda soka, bali wapenda timu. Sio wapenda soka, wamependa timu, ndio inakuja madhara yake ndio kama hayo unayoona, watu watafungiwa, watu watashtakiwa kwa ukosefu wa nidhamu, watu watashtakiwa kwa kupiga viongozi, watu watashtakiwa kwa kuwatukana viongozi.
Soka?
Kubwa zaidi, watu wapo, wanachama wapo, kuna mkutano mkuu, kuna uchaguzi. Fanyeni kwa vitendo, chagueni watu ambao mtaona hawa watu wataweza kutuongoza. Na mkisha chagua, ni nyinyi ndio mnaochagua. Yaani kama ni mashabiki, ni sisi ndio tunachagua. Kubwa zaidi, tuchague wale watu ambao tunaona kweli wataweza kutuendesha, watasimamia timu yetu vizuri na timu itapata mafanikio.
Haya yote yametokea tu mara baada ya ule mchezo wa Esperance de Tunis ambao ulipigwa pale Benjamin Mkapa. Sakata lilianzia pale kwa Mangungu kushambuliwa. Baada ya pale tukasikia kwamba mwekezaji wa timu anadai timu bilioni 80. Lakini pia mara baada ya hapo imetokea leo mashabiki wameitisha presi na kwamba hawamuhitaji Mo, pengine Mo ndio anasababisha haya yote kutokea. Kwenye kile kilichozungumzwa leo na wale mashabiki, unahisi kuna hoja ndani yake?
Wasikilizwe, wana hoja kubwa zaidi.
Wana hoja.
Unajua, imekuwa ni kama tabia ya mmiliki Mo, kila timu inavyo qualify kuingia labda round nyingine, kwa sababu kuna pesa zinakuwepo, au kuingia robo finali, amekuwa akilalamika kuwa hapati pesa, amewekeza, anapata hasara kila mwaka. Tukiangalia mtu yoyote ambaye anafanya biashara, ile biashara haimlipi, huwa anaondoka. Uongo kweli?
Hakuna tajiri anavumilia hasara.
Ehe, hakuna tajiri anayeweza kuvumilia hasara. Kikubwa Inatakiwa wapo watu wamesoma wawekwe wasimamie mahesabu ya klabu. Kwa nini nakwambia hivi? Hawezi kutokea mdhamini wa klabu ambaye akasema bana, mimi natoa jezi, sawa, akaingia kwenye mkataba wa kusupply jezi za timu, akaweka logo yake, halafu zikaja logo nyingi za mmiliki wa klabu. Maana yake sisi washabiki tunafanywa ni wajinga. Kwa nini nakwambia? Tumekubali kweli Mo ndio tajiri wa timu, ndio anamiliki timu, sawa bana, ndio ana asilimia ambazo zina ahueni, yani baada ya washabiki yeye anazo asilimia 49 zake, sawa. Kama anamiliki huyu mdhamini wa klabu mwingine ambaye anatokeza kwa sababu ya jezi, kwa nini anamkubalia Mo kuweka matangazo ya biashara zake kwenye jezi? This means Mo anahusika kwenye jezi kwa asilimia 100, ila anakuwa anajificha kwa nyuma ya pazia ili ionekane mtu aliyojitokeza kwa udhamini wa jezi mwingine. Lakini Mo anapata pesa pia kwenye jezi. Hakuna mtu atakubali matangazo ya mmiliki wa klabu yawepo kwenye jezi kwa asilimia kubwa kuliko logo zake. Umeona kama hivi Jayrutty ndio mmiliki, wanasema ndio mdhamini mkuu, sawa.
Mdhamini mkuu.
Mbona matangazo ya Mo mengi kuliko ya Jayrutty? Kwa hiyo lazima wanasimba tufunguke. Mwenye D mbili mpaka tatu ataelewa, maana D mbili tena zimekuwa ndogo, kwa sababu wengi wanasema wana D mbili, mimi nadhani D tatu sasa.
Mbili.
Ehe, agundue. Nikiwaambia biashara ya jezi ni biashara kubwa sana sana sana. Nakupa mfano. Jezi China, ukitengeneza jezi made for Europe not for Africa, inaweza ikakosti 15,000 mpaka 25,000 mpaka sehemu husika. Ukitengeneza made for Africa, jezi made for Africa kama hizi tunazozipata sisi, maximum kabisa ni 15,000 hadi inatufikia sisi Tanzania. Hizi jezi sisi kama mashabiki na wapenzi tunanunua kwa shilingi 45,000. Ukichukua hii 45,000 ukatoa pesa ya manunuzi na paka inatufikia huku shilingi 15,000, maana yake itabaki 30,000. Ukichukua 30,000 mara milioni 1, fanya washabiki milioni 1 peke yake Tanzania nzima, fanya wote vipofu waliobaki katika watu milioni 65, fanya watu milioni 1 peke yake wavae jezi za Simba au jezi za Yanga, watu milioni 1. Ukichukua Simba watu milioni 1, Yanga watu milioni 1, wa Yanga wakavaa jezi za Yanga, wa Simba milioni 1 wakavaa jezi za Simba, maana yake mmiliki au mdhamini atapata 30 billion net profit. Net profit 30 billion. Sasa 30 billion alafu bado kila siku unalia una njaa, unalia unapata hasara, ni uongo. Ni uongo. Inabidi ipangwe mikakati, wasimamiwe hawa watu kuanzia mmiliki hadi mdhamini, kwa sababu wanataka kutudanganya.
Mdhamini.
Usitake kuniambia eti jezi 200,000 ndio hizi zinavaliwa Tanzania nzima au jezi 300,000, ni uongo. Ni zaidi ya jezi milioni 1. Sasa hii 30 billion inaenda wapi? Alafu wenyewe wanasema wanapata hasara. Hii 30 billion ndio hii inayotumika kuendesha klabu na faida wanapata, na bado klabu ikiqualify kwenda round nyingine zile pesa wanachukua. Wanatuona sisi mafala.
Kwa pengine Kirusi ndio Mo mwenyewe.
Matajiri siku zote ndio wa virusi. Tajiri anataka yeye apate tu, hakuna tajiri anataka maskini upate. Ndio maana yeye anaitwa tajiri na anaona raha akiitwa tajiri. Hakuna. Kwa hiyo kikubwa tunachotaka kufanya, wasikilizwe mashabiki, wasikilizwe wala wasionewe. Sema washabiki nao watumie busara, matusi hayatakiwi, hawatakiwi wafanye fujo, wafate sheria na taratibu. Sisi tunaendeshwa na sheria na kanuni, umenielewa? Tufate sheria na kanuni, tusifanye kihuni. Tuache uhuni, tuweke pembeni, tufate kila kitu kwa utaratibu wake.
Na nimeona klabu ya Simba mara tu baada ya ile press conference ya mashabiki wamekuja na press release kwamba wanatoa taarifa kwa umma, na mambo yalivyokuwa mengi, baada ya kuiposti ile moja wameziambatanisha barua mbili, yani pale kwamba nadhani aliyekuwa na posti alichanganya kidogo, aligafirika. Wanakemea kile kitendo kwa sababu kama klabu haitambui huo mkutano, lakini pia wanakemea vikali wao kutumia nembo ya Simba kuitisha mkutano ule ikiwa sio sio kitu cha msingi kikanuni.
Ndio nakwambia kila mtu ana nafasi yake, hata mshabiki naye ana nafasi yake. Kwa hiyo kikubwa tutumie sheria na kanuni. Hata nchi yenyewe inataka tufanye taratibu zake, ukienda against utashtakiwa. Kwa hiyo tunaomba wizara yetu pendwa ya michezo inaweza ikaingilia kati hili swala, kwa sababu hili swala si dogo. Mpaka kufikia watu wanakufa kwa sababu ya Simba si swala dogo. Kwa hiyo waangaliwe, ni sawasawa na hawa watu wanataka kutuletea mauaji. Umeona? Kwa hiyo liangaliwe hili swala kwa undani ili kuepusha pia klabu yetu kuwa na dhahma kubwa, kwa sababu kama yakitokea mauaji ambayo yanasababishwa na klabu, ina maana klabu itakuwa imekosea. Kwa hiyo ili swala liingiliwe kati na wizara husika, wizara ya michezo. Najua kabisa Mheshimiwa Waziri Paul Christian Makonda ni msikivu na anasikia washabiki, anasikia wapenzi, na kikubwa zaidi naye ni mwana Simba.
Kwa hiyo kwa hapa mlipofikia Kashogi, hahitaji tena busara ya mashabiki wala ya uongozi, bali serikali yenyewe iingilie
Serikali ingilie kati, pamoja kuwa si ruhusa kwa serikali kuingilia michezo hasa mpira wa miguu, lakini kuna wakati kuepusha dhahma kubwa ambayo inaweza ikaikosi serikali kwa baadaye, inabidi serikali iingilie kati, iseto hili jambo, kwa sababu kuna mashabiki wanakosea na kuna watu wa klabu pia wanakosea. Iweke chini, watu wakae chini, tufanye maridhiano. Hakuna kikubwa kama kushikamana katika kipindi hiki kigumu, na tusonge mbele. Simba nguvu moja.
Kashogi, tumalizie sasa. Nafahamu kwamba uchaguzi unakaribia wa kuchagua viongozi. Wewe ungepewa nafasi ya kuchagua viongozi waliopo sasa, umewashuhudia namna ambavyo wanatenda kazi zao, lakini nafasi inakuja kuchagua viongozi wengine wapya. Wewe ungependekeza jina la nani kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu, kwanza katika katiba ya klabu ingependeza kwanza katiba ikabadilishwa, hata mwanachama mpya wa siku moja aweze kugombea chochote, kwa sababu kama nchi inaweza ikaongozwa hata na mwanachama mpya wa chama chochote.
Chochote.
Yaani mtu ukiingia kwenye chama chochote ukawa ni mpya na unaweza ukateuliwa na ukagombea urais, inakuwaje klabu ya Simba isiwe hivyo? Tunaomba kwanza katiba ipitiwe, hata mimi na uwezo wa kugombea kabisa, why not?
Hata wewe
Kwa sababu kila kitu kinataka mtu aliyenyooka.
sasa utaweza kuvaa viatu vya Simba kwa hali ya sasa hivi?
Kwa nini nisiweze? Unajua kila kitu kinataka unyoofu. Ukiwa umenyooka unaweza kufanikiwa kwa chochote. Weka makando kando pembeni, fuata musa. Yaani kama utafuata chochote kwa kunyooka hakuna kitu kitakushinda.
Ungetamani nani ndo awe msaidizi wako sasa kwenye hiko ambacho unakitamani?
Sasa sijakutana na mtu ambaye nimemuona anaweza kuwa na uchungu kama mimi wa klabu ya Simba.
Kwani waliokuwepo hapo hawawezi kurudia?
Maneno mengi, maneno mengi, maneno. Unajua kuna wengi ni wanaitwa wachumia tumbo. Ehe, unajua watu matumbo ndio watu wanawapeleka resi. Umenielewa? Sasa haya matumbo ndio yatatukosi hata motoni. Sasa haya matumbo, mimi sina njaa. La kwanza sina njaa.
Una njaa.
La kwanza sina njaa.
Hapo umezungumza kama Kashogi.
Kama Kashogi sina njaa. Siwezi kuongeka kwa chochote. Mimi nafuata haki.
Haki bin haki.
Bas.
Sawa, Kashogi, tumalize na hili la tathmini yako kwenye hizi mechi za kimataifa kwa upande wa Simba pamoja na Young Africans. Mechi ni Jumamosi.
Kikubwa sisi tuendelee tupate ushindi, kama tutaweza kupata ushindi, tupigane hadi pumzi ya mwisho. Kikubwa zaidi, mshindi wa tatu anaondoka na dola 700,000, si ndogo.
Hilo ndo la msingi.
Ndio la msingi sasa hivi kwetu Simba. Tutafute hizo dola 700,000 tuzipate, zitaweza kusaidia mambo mengine. Kwa upande wa Yanga, mimi sisemi uongo bwana. Adui muombe njaa. Adui muombe njaa.
Muombe.
Sitamuombea mema. Kitaifa wanasema tusaidiane, tuombeane mema, ila sisi sasa hivi hatuishi vizuri wala kwa amani.
Sasa hivi nyie vichwa vinauma.
Sisi vichwa vinauma, ukipita huku unaitwa Kashogi, Kashogi, imekuwaje? Juzi unatoka mpirani zahma. Kwa kweli siwezi kumwombea kheri kabisa kabisa.
Kwa hiyo Jumamosi wewe kwenye swala la uzalendo kwa Young Africans huna
Mimi natoa uzalendo, natoa uzalendo. Naondoka huko. Kama rais wa klabu ya Yanga alipewa urais wa klabu za Afrika, umenielewa? Alishindwa kuiombea mema Simba, mimi nitaiombeaje mema Yanga?
jambo ambalo huwezi
Siwezi, haiwezi kutokea.
kwa hiyo lolote limkute.
Ni uongo. Adui muombee njaa.
Nilikuona uwanjani pale mechi imeisha, umekaa mwenyewe bado uko uwanjani, wachezaji wametoka.
Uliona?
Ulikuwa unafikiria nini kwani Kashogi?
Nilishika kichwa, nilikuwa siamini kile nilichokiona. Nilikuwa nafikiria sisi kikubwa ilikuwa point 3. Tumepata point 3 na bonus ya goli moja zaidi, yani magoli mawili. Tulikuwa tunaenda mbele kutafuta nini tena? Kwani point 3 zinahitaji goli 10? Point 3 zile tulizokuwa tumepata zilikuwa zinatosha na zile goli 2 zinatosha. Tulikuwa tukae tu nyuma, tunyonye mashambulizi, tupige counter, mtu mmoja akae mbele kama ni Mpanzu au kama ni Morris Abraham, tumalize mechi.
Kwa hiyo ilikuwa inakuchanganya.
Iliniuma, nikawa nafikiria hili benchi la ufundi kweli wanajua mpira? Hawa wachezaji kweli wanajua nini wanataka? Kwa kweli iliniumiza sana. Ile mechi iliniuma sana, nikasema kwa sasa hivi tapumzika kuangalia mpira, kwenda uwanjani kuangalia mpira. Kwa sababu unaweza kufa uwanjani.
Ni kweli kabisa.
Unajua watu hawajui ni jinsi gani tunazipenda hizi klabu. Hizi klabu tumekuwa tunazipenda zaidi ya chochote. Unaweza kuamini huo ukikaa ukiangalia timu yako inafungwa unaweza ukavunja hata TV kwa hasira.
Sahihi.
Unajua? Sasa hizi klabu zimetufanya sisi ndio maisha yetu, yani mpira ndio maisha yetu. Unajua, unaona kama wewe huko hapa ofisini kwangu umekuja kunioji kuhusu mpira. Hebu imagine mimi nauza wali. Umeelewa, baba ntilie naitwa. Lakini niko hapa naongelea mpira. Yaani mpira ndio maisha haya sasa hivi tumefanya, ndio tunapenda, ndio yani ndio passion yetu. Kwa hiyo tunaumia pindi tunaona klabu yetu pendwa inapoteza kirahisi, inashindwa kuqualify kwenda round nyingine kwenye klabu bingwa, inashindwa kufanya vizuri. Kwa kweli inaumiza.
Sawa sawa.
Inaumiza, inaumiza, na unaweza kuona kama vile najiaktisha, lakini inaumiza sana.
Ni kweli, naona hadi machozi yameanza kukulenga.
Kabisa, yani inaumiza sana, inaumiza sana.
Pole sana. Nimekutonesha kidonda.
Kabisa kabisa, inauma, yani moyo hapo unachoma.
Haya, pole sana.
Kabisa.
Basi Kashogi, mimi nikuache usije ukalia zaidi ya hapa.
Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Tugange ajayo.
Shukrani sana.
Naam, huyo ni Kashogi, umeweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza leo. Hajataka kuzunguka wala kupita kwenye kona kona, ametunyoshea vizuri kabisa na anasema kwamba kwa upande wa Young Africans lolote limkute. Mimi nikwambie tu kwamba sogea hapa mitaa ya Kinondoni uweze kujipatia chakula safi kabisa kutoka hapa Kashogi Juice Bar. Mimi naitwa Betha, nyuma kamera yuko hapo Amani Ndimbo.